Mtazamaji wa TBC Digital, kama ambavyo asubuhi nilikujuza kwamba eneo hili la Jangwani lilikuwa lipitiki kabisa, TBC Digital tumerejea tena hapa kuweza kukuonyesha hali ilivyo katika eneo hili la Jangwani. Hivi sasa magari yanapita baada ya maji yaliyokuwa yamejaa barabarani kukauka. Lakini nikuibie tu siri mtazamaji wa TBC Digital kwamba barabara hii kwa vijana wanaofanya kazi katika eneo hili kwao ni neema, kwa sababu pindi ambapo maji yanajaa katika barabara hii, wao wanasaidia wananchi kuvuka katika eneo hili kwa njia ya maguta, bodaboda. Mambo vipi brother?
Safi kaka, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Damas Paulo.
Ndugu Damas Paulo.
Yeah.
Wewe ni mkazi wa wapi bana?
Mimi ni mkazi wa Sumbawanga.
Wewe mkazi wa Sumbawanga. Na hapa unafanya nini?
Yeah, lakini hapa nimekuja kutafuta maisha tu. Unajua hapa mjini kuja kutafuta. Yeah, kwa hapa bwana ndo kama hivyo, maji yakitokea si kwetu neema. Yeah, tunafarijika kwanza, tunawavusha watu maguta mengi, tunapeleka ng'ambo kwa bukubuku. Ukienda ng'ambo na vichwa sita, ukirudi na vichwa sita, ukipiga tipu zako 10 15 kibosi. Pesa inabidi utembee mguu wa kutoka, Mungu kauombea. Kwa hiyo ukitembea Mungu akuone. Kwa hiyo wale wanaoendelea kulala wanayumba. Sisi ikinyesha mvua siku tunaona neema. Tunashukuru Mungu, naomba iongezeke, mambo yaendelee kwenda sawa.
Mbali na mvua kunyesha na kutegemea labda kubeba abiria wanaoshindwa kuvuka katika eneo hili kipindi cha mvua, shughuli zako zingine ni zipi?
Hapa zingine hapa kuna mchanga, hapa tunauza mchanga wa jumla, rejareja. Kama unavyoona hapa nimetoka kupakia mchanga viroba 100. Na maana jamaa kanunua viroba, kila kiroba ananunua buku. Ya, kwa hiyo mchanga ukija kama hivi kwa wingi ni neema. Kama hivi unavyoona jumla, umeona kule ng'ambo kule na malundo kama yote kule kule nagonga kokoto. Hapo vile vile ni mfanya biashara ndogo ndogo.
Shukrani sana bro.
Yeah.
Unaweza kwenda brother.
Haina shida.
Tutaonana mwanangu.
Mi naitwa Adamu.
Adamu, niambie sasa.
Adamu Omari. Upande wa madereva kwetu si ni fursa. Ukiangalia hapo daladala ukishabadilisha ruti kwao inakuwa fursa. Wengine wananyonga hapa. Ruti inaanzia hapa inaenda, maana abiria hapa kibao, mtu atoke Kariakoo aende Makumbusho haiwezekani. Kwao lazima aje achukue hapa mwendo kasi, wanakotoka huko wanamwaga, wao wanachukua hapa wanapeleka mjini. Kwao na kama hivyo bodaboda, bajaji, kwao ni kama fursa, lakini kwa wao wanaotumia usafiri huo inakuwa ni kero. Mauzo naweza nikafunga hata laki kwa siku.
Wacha bwana.
Isho la hapa kudumu, mimi naona labda ni daraja highway kuunganisha kutoka huku kupeleka fire.
Weka maiki yako vizuri. Na mtazamaji wa TBC Digital, kama ambavyo umewasikia vijana wanaoishi katika eneo hili la Jangwani, eneo hili linapojaa maji kwao ni neema. Kijana ambaye unalala nyumbani, huo ni ujumbe kwako. Pesa haikufuati kitandani. Na wewe mwananchi ambaye ulikuwa una wasiwasi kwamba eneo la Jangwani sasa halitapitika siku nzima, hivi sasa unaweza kuja. Magari ya kawaida, mabasi ya mwendo kasi yote yanapita, iwe bodaboda, iwe unaendesha guta, iwe unaendesha baiskeli, unaweza kwenda Kariakoo hivi sasa. Na kusii tu, mimi nitaendelea kukujuza mengi zaidi, sio habari tu za hapa Jangwani, lakini na habari zingine mbalimbali zinazojiri katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Na kusiendelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya TBC Digital. Mimi ni Emmanuel Samuel. Mpaka wakati mwingine, chao.